Naitwa Lydia Sililo Ngwegwe, ni mtoto wa marehemu Sililo Ngwegwe. Baada ya babangu kufariki, kulikuwa kuna rafiki yake alifariki mwaka 1998.
Mwaka gani alifariki?
Kulikuwa kuna rafiki yake ambaye baada ya baba kufariki, huyo rafiki yake alidai ameteuliwa na wanandugu kuwa msimamizi wa mirathi. Kesi ikaenda mahakamani, mahakama ya mwanzo wakashinda mpaka mahakama ya wilaya. Tukakata rufaa tukaenda mpaka mahakama kuu, ndio tukawa tumeshinda. Baada ya hapo, huyo rafiki wa baba akawa amefariki, kesi ikawa imeisha hivyo. Baada ya muda kesi tena ikafufuka upya, ikaanza mwanzo. Huyo mtu ambaye anadai amenunua hiyo nyumba akaenda mahakamani kwa madai ya kwamba nyumba ameinunua ni ya kwake. Kwa hiyo ikaendelea kesi, akashinda mahakama ya mwanzo, akaenda mahakama ya wilaya akashinda. Baada ya hapo tukakata rufaa, tukaenda mahakama ya wilaya, na pia tukawa tunafuatilia zuio la kuzuia sisi kutolewa ndani ya nyumba. Mpaka leo, siku ya leo Jumatatu, familia yangu imetolewa ndani ya nyumba kama wezi na mabodyguard. Wamefukuzwa, wametolewa vitu nje. Na pia tulikuwa tuna wapangaji pia na wenyewe wamefukuzwa, wametolewa vitu vyao nje. Mamangu ni mjane, hana kazi yoyote. Na nyumba ndo anaitegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hili swala. Pana yeye alidai ameteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, hamna mtu yoyote aliyepitisha na wanafamilia tulilipinga, lakini bado mahakama ikamwacha akawa msimamizi wa mirathi. Wakati wanakuja hawakuja na mwenyekiti, hawakuja na barua yoyote ya utambulisho. Walifika tu na kuanza kuvamia ndani na kuwatoa. Kulikuwepo kuna mtoto wa mjomba wangu alikuwa mlangoni, wale mabaunsa wakamtishia aking'ang'ania ndani watamchoma nondo. Kwa hiyo wakatoka, wakawatoa, wakatupa vitu.
Kwa majina naitwa Melania Bubelwa Sililo Ngwe, yani mume wangu ni Ngwegwe. Baada ya hapo tukahamia kwenye nyumba yetu ambayo nimejenga na marehemu mume wangu. Baada ya kukaa, mume wangu akafariki. Mume wangu alipofariki alikuwa na rafiki yake. Sasa baadaye rafiki yake akasema kwamba yeye anataka asimamie mirathi. Unaona? Baada ya kwamba asimamie mirathi, tukawa tumempinga kwamba hawezi kusimamia mirathi na sisi tukiwepo. Unaona? Kitu kilichofuatilia, akaenda mahakamani akafungua mirathi. Yani kilichopelekea sasa kusema alichukua maamuzi eti yeye alichukua maamuzi ya kuuza tu. Akadai nyumba ina watoto wengi mahakamani. Akasema watu ambao wako mahakamani wako wapi ambao wanasema ni watoto wengi? Tangia tumeanza kesi hakuonekana mtoto hata huyu mmoja. Baada ya hapo tumekaa, huyu mzee akawa amefariki, huyu rafiki yake na marehemu. Alipofariki mwanangu akasimamia, wanandugu akaamua kwamba huyu mtoto wangu asimamie mirathi, unaona, kwa sababu ameshakuwa mtu mzima. Wenyewe walivyosikia kwamba mtoto wangu ameamua kusimamia mirathi, wakaja tena wakafungua kesi mahakamani.
Kina nani hao waliofungua kesi?
Aliyefungua kesi hapo ni Nurudini.
Ambaye ni nani?
Nurudini ni akasema anasimamia kesi, lakini anayehusika ni Gachuma, unaona. Nikasema hivi, Nurudini, mimi Nurudini ni dalali aliyekuja kuuza eti hapa nyumba, unaona.
Nurudini, wewe Nurudini mna uhusiano gani na yeye?
Tumekaa tumepingana nao, twenda mahakamani. Mahakama ilivyokuja ikaonekana huyu baba ameshinda kesi mara ya kwanza, unaona, mahakama ya mwanzo. Tukapinga tena, tukakata rufaa, tukaenda mahakama ya wilaya. Ndio tulikuwa bado tuko mahakama ya wilaya mpaka sasa hivi. Mtoto tusikia na nani kule wanatusumbua na tumeweka zuio, tumefanyaje, lakini wanatusikilizi. Tukisema leo siku fulani tunakuja kuchukua nani zuio, wanatukwepa. Mpaka sasa hivi kesi ilikuwa bado inaendelea, maana sisi tumekata rufaa. Mpaka sasa hivi mnavyoniona mimi, asubuhi wamekuja kutoa vitu vyangu wakavitupa nje na watoto wangu pamoja na wapangaji wangu ambao wanapata kitu, kwa sababu mimi ni mjane, sina mahali pa kushika. Watoto wanasomea hapa hapo na mimi nakula hapa hapo, unaona. Ndio sasa hivi cha kushangaza wamekuja wanachukua vitu vyangu wanatupa nje na vitu vya wapangaji. Unaona, sijapata barua yoyote ile, wala nilikuwa sina taarifa yoyote ile mimi. Mpaka sasa hivi watu wangu ndio walikuwa wamefuatilia tangia kama siku tatu. Tukiwaambia wanasema mtakuja kesho. Mara msajili amefanyaje, amesafiri. Unaona? Mimi ndio leo hii natoa vitu vyangu wanatupa nje. Mimi mjane na watoto wangu. Twende wapi mimi na watoto wangu?
Naitwa Elizabeth Lefi. Hii familia ya mzee Ngwegwe yani ni tangu miaka ya 90 iko hapa. Na bahati mbaya huyu mzee alifariki, kwa hiyo mama akaachwa na watoto wadogo. Na wamekuwa na huu msukosuko wa kufukuzwa hapa kwenye nyumba miaka mingi kidogo.
Kwa mara ya kwanza walishinda kesi, wakaambiwa kwamba nyumba ni yao. Baadaye wale waliokuwa wakidai kwamba wameuziwa wakarudi tena, wakafungua kesi upya. Ndio wiki iliyopita hukumu ikatoka kwamba wale wanaodai wamefanyaje, wameshinda, lakini wao wakawa huru kukata nini, rufaa. Sasa bado wako kwenye hekaheka ya kukata rufaa, ndio hii dhoruba ikaja, wanakuja wanatupia vitu nje. Kwa kweli kama majirani imetuuma sana, inasikitisha, inasikitisha sana. Mama mjane amehangaika na watoto wake, ikabidi hata watoto wengine wasisome. Lakini nakuja inatokea, na tunachosikitika ni kwamba huyu mama mbona hati zote anazo? Kama kweli nyumba iliuzwa, mtu tauziwa nyumba bila kuwa na hati? Mbona mama hati zote anazo za nyumba hapa? Inakuwaje kwamba nyumba imeuzwa lakini hati anazo huyu mama? Kwa kweli sisi tunaomba kama kuna msaada asaidiwe. Inasikitisha sana, inasikitisha sana.
Mimi kwa jina naitwa Rosemary Agustino Nyigo. Mimi nikiwa mwenyekiti wa mtaa ambaye niliteuliwa mwaka 99, familia hii ya marehemu Sililo Ngwegwe nilikuwa naifahamu kwa karibu sana. Marehemu wakati akiwa hai hakuwahi kusema kwamba ili eneo lilikuwa la Chawachi. Lakini sasa baada ya kufariki mwaka 98 huyu marehemu ilitokea mgogoro kwamba nani akiwa hai Chawachi kwamba anadai kwamba ni eneo lake, lakini sasa hatukuwa na uhakika kama kweli ilikuwa ni eneo lake. Lakini sasa imekuwa hivyo hivyo hivyo, imeendelea kuwa hivyo hivyo. Mimi mume wangu na mwenyewe alikuwa balozi, tukiwa tukishirikiana na hii familia kuangalia kwamba eneo hili lilikuwa la Chawachi, lakini baada ya kufariki Chawachi sijui sasa Ngachuma aliingia kwa nafasi gani. Mpaka sasa hivi sasa anadai kuwa ni eneo lake, lakini mimi kama mwenyekiti wa mtaa mstaafu sina uhakika kama ni eneo lake kweli. Lakini sasa hatuwezi kujua kama ni eneo lake kweli. Lakini sasa kwa kipindi kirefu mimi wakati wa kustaafu sasa uongozi wangu mwaka 2010 ndio niliweza kustaafu, lakini huyu familia nilikuwa naifahamu sana kwa karibu kabisa. Hao watoto walikuwa wakiwa ni wadogo sana. Yupo kijana wake wa kwanza ambaye anaitwa, yupo kijana wake wa pili anaitwa Eric Ngwegwe, yupo mtoto wake wa kwanza anaitwa Lilian Ngwegwe, yupo mtoto wake wa tatu anaitwa Jetruda Ngwegwe. Lakini sasa leo nashangaza siku ya tarehe ya leo nimefika hapa kwenye tukio hili, nimekuta sasa mizigo ikitolewa nje kwa idhini, hatujui sasa ni kwa idhini ya nani. Lakini sasa ni cha kushangaza kwa kweli, familia hii sisi tumekuwa nayo karibu sana. Kwa siku ya leo sasa tunaomba sasa sisi kama wananchi, sisi kama majirani wa karibu, sisi kama ndugu marafiki, tunaomba kwa kweli mama aweze kusaidiwa na aweze kupata haki yake ya msingi.
Kwa majina anaitwa Melius Gaspar Mkwabi.
Melius.
Melius Gaspar Mkwabi, mwenyekiti wa mtaa wa Leki, kata ya Isamilo, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Kwa ujumla taarifa sikuwa nayo. Nilikuja nikapigiwa na mtendaji ambaye ni mtendaji wa mtaa, lakini pia sio wa mtaa wangu, ulikuwa ni wa mtaa jirani. Baada ya kunipigia nikaenda eneo la tukio kwa sababu aliniambia kuna shida hapa mtaani kwako, nikafika maeneo hayo. Baada ya kufika maeneo hayo tukabidi tukaanza kuhojiana kwamba kuna shida gani. Wakaanza kueleza kwamba bana, sisi ni makoti bloka, tumekuja kwa ajili ya kumtoa muhusika kwa sababu kwamba mahakama tayari imeamuru aondoke. Nikaambia mbona sisi hatukuwa na taarifa kama mtaa, kwa sababu imekuwa ni ghafla. Maanake tunachojua ni kwamba mahakama hata inapokuwa kwamba imeamuru mtu aondoke, lazima waje kubandika na taarifa ifike kwenye ofisi ya mtaa. Baada ya kuona kwamba tumevutana sana, kwamba nawauliza kwamba mbona taarifa hamna, wakasema wao taarifa ipo na tayari walishabandika na hawa watu walishapewa muda wa kuondoka. Nikamwambia kwa kweli mimi sina taarifa yote, kwa hiyo sitashiriki kwa yote, na ni kweli sikushiriki jana, niliamua kuondoka eneo la tukio. Mgogoro siufahamu kiundani zaidi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa imepelekwa mahakamani na nilikuwa sina document yoyote ambayo inanielezea kwamba bana kesi iko namna hii namna hii, lakini familia waliwahi kueleza ni kwamba waliwahi kupotelewa na hati kipindi cha marehemu baba yao bado yuko hai, lakini baada ya hapo walivyoendelea kufuatia ikaonekana kwamba ile hati ilionekana kwamba wao wanavyosema familia kwamba waliibiwa hati akauziwa mtu mwingine ambaye wanamtaja ambaye ni Gachuma Christopher, nadhani Gachuma Christopher. Kwa hiyo imeendelea kuwa na mgogoro, tunapata taarifa kwamba kesi inaendelea mahakamani, mara inaamuliwa, mara anashinda huyo Gachuma, baadaye wanaenda kukata rufaa mpaka kufikia hii jana walivyofikia hatua ya kuwaondoa ndani. Kwa huyo mtu aliyeuza, kwa taarifa tuliyoipata, alikuwa ni rafiki wa familia ile. Kwa Kwa hiyo alitumia kwa familia wanavyosema kwamba kipindi anafariki yule mzee, hawa familia baadhi hawakuwepo, alikuwepo yule rafiki yake ambaye rafiki yake anaitwa Chawachi. Kwa hiyo yule ndiye alidiriki kuuzia Gachuma, kwa taarifa ambayo niliipata kutoka kwa wanafamilia, ndio ninachokifahamu mpaka sasa.